Anaitwa Heavyweight Dulla. Muda kidogo toka dakika 90 za tarehe 25 kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hajazungumza na watazamaji ambao mara kadhaa huweka bando lao kwa ajili ya kumfuatilia. Nipo naye hii leo ikiwa ni Jumamosi adhimu kabisa, Jumamosi safi, pilikapilika zikiwa zinaendelea taratibu taratibu, huku tukiwa tunaona majina yanayoendelea kutoka katika mitandao ya kijamii juu ya wajumbe wanaochukua fomu za kuwania ubunge. Huku kwa upande wa Simba Sports mambo pia yanaendelea kuchemka kwelikweli. Kwanza nijue hali yako Dulla, iko vipi ndugu yangu?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, hali yangu iko salama bin salmin. Ni kweli hatujazungumza toka tarehe 25, manake tarehe 25 baada ya mechi tulikuwa Benjamin Mkapa pale, nilizungumza, nilitoa maoni yangu, lakini baada ya hapo hatukuzungumza.
Naam.
Na of course niliamua iwe hivyo kwa sababu kulikuwa kuna pande mbili kubwa nchini, kuna pande wa Simba na Yanga, walopata furaha au walioendelea kupata, kwa sababu Yanga ni kama waliendelea kupata furaha, walioendelea kupata furaha walipata furaha, na Simba walikuwa kwenye majonzi.
Pata furaha.
Kwa hiyo nikaona ni wakati mwafaka wa kuwaacha mashabiki wao ndo wawe wazungumzaji zaidi katika hicho kipindi, kwa sababu sisi tushazungumza sana. Ile ilikuwa ni wakati wa mashabiki sasa wao kama wao kutoa hisia zao, na of course mpaka leo hii ilikuwa bado ni siku ya mashabiki kuendelea kutoa hisia zao, kwa sababu mwisho wa siku kwenye timu shabiki ndo kama boss, shabiki ndo analeta mapato, shabiki ndo anafanya timu inakuwa kubwa, shabiki ndo anafanya brand inakuwa kubwa, shabiki ndo ana motivate wachezaji, yani hivyo.
Kutoa hisia zao. Hisia zao. Kabisa.
Kwa hiyo shabiki anatakiwa apewe heshima. Kwa hiyo nilipisha kwa ajili ya kuweka mashabiki waweze nao kutoa maoni yao, na nimeona maoni mbalimbali wakilaumu hasa kwa upande wa mashabiki wa Simba ambao kwa kiasi fulani msimu huu wameona kama umefeli, lakini kwa upande wangu mimi naona kama si kufeli, bali ni msimu ambao Simba ilikuwa inapiga hatua zaidi kwenda kutoka ilipo na kusogea mbele kidogo, umenielewa? Ya,
Nimeona maoni kama ulivyoona na nimeyasikiliza pia, sio kwenye radio, sio kwenye simu janja, kwa namna ambavyo watu wanazungumza. Lakini kwa hivi sasa anayezungumzwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports, Murtaza Mangungu. Mara nyingi amekuwa akitupiwa mawe hasa katika nyakati ngumu kama hizi, wengine wakienda mbali kusema kwamba anatakiwa ajiuzuru katika nafasi yake, wengine wanazungumza kwamba kuna namna mwekezaji ambaye bado taratibu hazijakamilika anapigwa na eneo hili ambalo linazungumzwa. Tuanzie hapo Heavyweight, hili lililotokea Simba kupoteza ubingwa kwa msimu wa 4 mfululizo, inaweza ikawa ni sababu tosha za hoja za mashabiki kusikilizwa.
Unajua kwenye swala kama hili ni swala ambalo siwezi nikalizungumzia ki moja kwa moja, kwa sababu kwa mtu wa kawaida anaweza akaona kama, yani kwa shabiki wa kawaida anaweza akaona kwamba Mangungu akitoka basi Simba itakuwa mabingwa au itamfunga Yanga au yani mashabiki wengi wamejitengenezea hiyo notion kwamba Mangungu ndo tatizo na kama akitoka basi Simba itashinda mechi zake, itachukua ubingwa, itaweza kufanya hivi, itaweza kufanya hivi. Of course ni jambo la kawaida, especially timu inapokuwa inapitia kipindi kigumu, lazima kutafutwe nani mchawi, nani ambaye anasababisha haya yote. Na mwisho wa siku mara nyingi sana inapokuwa timu inapitia kipindi kigumu, kwa upande wa Simba watu wa kumtupia lawama ni Murtaza Mangungu. Yaani hiyo ni kawaida na hakuna kipindi ambacho timu inapitia mazuri alafu mwisho wa siku ikatokea mambo ya sijui kiongozi huyu hatumtaki. Yaani mara nyingi inatokea kama Simba ikiwa inapitia kipindi kigumu especially na unajua mbaya zaidi ni kwamba kwa mfano katika misimu hii minne mara nyingi Simba wamekuwa wakipata shida sana kumfunga Yanga.
Lazima panatulia sana changamoto
Umenielewa? Na katika kampeni zake miongoni mwa vitu ambavyo aliahidi ni pamoja na kumfunga Yanga. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kiasi fulani ni kama alijifunga, kwa sababu akija kujitetea kwamba kwani mimi ndo ninaicheza au hivi na hivi, lakini mwisho wa siku kama ulikuwa unajua hayo usingesema kwenye kampeni, kama unajijua uchezi usingesema kwenye kampeni kwamba utawafunga Yanga. Kwa hiyo na mashabiki kama nilivyowahi kukwambia, shabiki yeye analichukua jambo jinsi ambavyo limekuja, sasa utamlaumu vipi?
kama lile
Lakini kwa upande wangu mimi siamini kwamba akiondoka Mangungu basi Simba ndo itamfunga Yanga, Simba ndo itakuwa bingwa, Simba itakuwa, kwa sababu unajua watu hawaelewi tu, umeelewa? Yaani ni kwa sababu wapo nje ya uongozi, ila wakiingia ndani ya uongozi, yani kuna vitu huwezi kuvijua mpaka uwe ume experience. Mimi sina experience, sijawahi kuwa kiongozi hata wa klabu ya Majimaji wala nini, lakini angalau kuna vitu ambavyo navipata navisikia kutoka kwa vyanzo vyangu vya ndani ya uongozi. Kuna mambo mengi zaidi ambayo yanatokea ambayo hata Mangungu akiondoka, kama hayo mambo hayatakuwa fixed, basi Simba inaweza isipate ubingwa vile vile. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri Simba ingeboresha hivyo, lakini unajua tunashindwa tu kutafuta mfano, kwa sababu ili fulani aonekane amefeli lazima kuna aliyefaulu. Yaani hiyo ni simple strategy kwamba Simba inaonekana imefeli, inafanya vibaya, lakini kwa sababu ya kufanya kwake vibaya ina huzuni na kuna ambaye ana furaha. Yule mwenye furaha anafanya vipi mambo yake? Mbona ni issue simple tu ya kuanalyze. Umenielewa?
Anafanyaje? Watu wanataka kujua hapo sasa.
Hicho tu. Umenielewa? Unaangalia kwamba okay, huyu kwanza miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri Yanga wameshai kupitia ni kutotoa mataji takriban mara 4 mfululizo. Simba walikuwa wanachukua, wao wanasubiri.
Wanasubiri
Umenielewa? Na of course kweli nakiri kwamba Yanga kipindi ambacho wanapitia matatizo, kuna kipindi walifanya mabadiliko ya kiuongozi. Of course kulikuwa kuna kina Mshindo Msola, kina Mwakalebela ambao nao walipitia hizi dhahma ambazo Mangungu anapitia, wakaondoshwa, na baadaye Engineer Hersi akapewa dhamana ya kuwa rais wa klabu na vitu kama hivyo, na baadaye kweli mambo yakajipa. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini haiishii hapo. Yule Hersi alivyopewa timu, alivyopewa Yanga kama mtu wa kuiongoza kwenye mambo mengi ya kisoka, kuna vitu alivifanya. Vitu gani ndio unatakiwa ureview. Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavifanyia kwa userious, anavifanya kwa userious ni pamoja na kujaribu kutafuta wachezaji wazuri. Si unanielewa? Yeah, amejitahidi katika kutafuta wachezaji wazuri, na of course tuambiane ukweli, kuna wachezaji wengi ambao destination yao ilikuwa Simba, na kipindi kile anapewa Yanga ilikuwa haina ushawishi kwenye soka la Afrika, kwenye soka la ndani haina ushawishi sababu ilikuwa haiperform vizuri. Lakini alifanikiwa, pamoja na kwamba Yanga ilikuwa haiperform, lakini alifanikiwa yeye individual alikuwa convince wachezaji wakubwa kuignore Simba na kuchagua kujiunga na Yanga. Mfano, nitakupa mfano. Mfano wachezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na performance nzuri sana kwenye michuano ya CHAN kama sikosei, kabla ya kujiunga na Yanga.
na Yanga.
Simba walikuwa wanahusishwa kumsajili, lakini yeye alifanikiwa kumshawishi na akajiunga na Yanga.
Yanga.
Umeelewa? Kulikuwa kuna mchezaji kama Khalid Aucho ambaye alimalizana na Mekasa kitu kama hicho, na alikuwa free agent, maana alivunja mkataba wake. Alihusishwa na Simba. Umeelewa? Timu ya kwanza kumapproach ilikuwa Simba Sports Club. Lakini huyo Engineer Hersi alipambana, umeelewa, na kujaribu kumshawishi ajiunge na Simba. Kuna interview moja namaanisha na Yanga.
Na Yanga.
Kuna interview moja nilimsikia anazungumza Mukoko Tonombe. Alisema Simba walishai kumapproach. Hawa ni wachezaji wa mwanzo mwanzo ambao engineer aliwasajili na wagusia tu kwamba walimapproach. Lakini aliona kama userious mdogo kwa sababu Simba mambo yanakuwa yanapitia process nyingi tofauti na Yanga. Yeye engineer alisafiri kutoka Tanzania mpaka DR Congo na kwenda kumsainisha mkataba. Lakini vile vile alikuwa na uthubutu. Miongoni mwa wachezaji ambao aliwasajili akiwa na uthubutu mkubwa ni pamoja na Stephane Aziz Ki. Umeelewa? Sababu vilabu mbalimbali vilikuwa vinamtaka na aliwasumbua Simba. Aliweza kuwa mchezaji wa kwanza kuwafunga Simba nje ndani kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Aliwafunga kwa Mkapa goli moja, akaenda kuwafunga kule pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye na sio tu kuwafunga, alikuwa na performance pia nzuri. Yanga wakaingia all the way kwenda kumsajili. Dakika za mwisho Simba wakataka kuvuruga deal ikashindikana. Simba wakawa wameplan kwenda kwa Adebayo wakashindwa kumsajili. Na mimi najaribu kukuelezea matatizo ngoja nitamaliza. Najaribu kukuelezea matatizo ya miaka 4 mfululizo. Umenielewa? Na mimi kwa haraka haraka na siamini kwamba Mangungu ndo anahusika na usajili. Yaani siamini hivyo. Naamini kuna watu ambao wanahusika na kamati ya usajili. Sasa unaenda kwenye option, unamhitaji Victoria Adebayo. Unashindwa kumsajili. Katika sajili ambazo zimefeli, ambazo zimeshindwa kufanikiwa, ambazo zingeweza kuitransform Simba, karibu zote zimeshindikana. Stephane Aziz Ki, kuna Victoria Adebayo, Cesar Manzoki, Mola Isila, sijui yule nani yule Idumba Fasika.
Umeelewa? Wengi sana, wengi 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 wengi. Umeelewa? Mwisho wa siku akaenda akachukuliwa kina Peter Banda, kina Pape Ousmane Sakho, Nelson Okwa, sijui nani, wakaletwa pale. Tafsiri ya haraka haraka ni kwamba Jafe, sehemu zingine zote ni muhimu kwenye mpira wa miguu, kwenye klabu ya soka, lakini jambo la kwanza na muhimu zaidi ni kuinvesti sana kwenye kikosi chako, yani wale wachezaji ambao ndo wao ndo sasa ndo wenyewe sasa ndo wanaokuja kukupa we makombe manini, ule ndo muhimu. Yani hata kama uwe na uongozi bora kiasi gani, usipokuwa na wachezaji bora utapitia kipindi kigumu sana.
Kwa hiyo
Hilo ni eneo la kwanza yetu. Twende kwenye swali lako.
swali, umezungumza namna ambavyo Engineer Hersi alivyokuwa akinyanyuka kutoka nchi ya Tanzania kwenda kuwafuata wachezaji kufanya ushawishi na wao kukubali kujiunga na klabu ya Young Africans. Swali la msingi ni kwamba wapi Simba walipokuwa wanakwama wao kusajili ya watu ili aliyakuwa wana mtu nyuma yao ambao ni Mohamed Dewji, siku zote huwa anatoa fedha kwa ajili ya usajili. Shida ni nini ambayo inafanya sasa katika nyakati hizi mashabiki watoke na kueleza hisia zao dhidi ya maumivu ambayo yanawakabili kutokana na kukosa kombe au kumfunga mtani? Maana kumfunga mtani limekuwa swala la bahati nasibu kwa Simba Sports kwa hivi sasa.
Unajua uzuri wa Jafe anauliza swali afu analifafanua. Yaani unauliza afu unatoa na ufafanuzi. Safi sana. Sasa iko hivi ndugu yangu. Jambo la kwanza nimesijasema tu kutoka hapa kuwafuata wachezaji walipo. Wachezaji wazuri. Sio, unanielewa?
Wazuri sio tu wachezaji Dejan.
Yaani sio tu wachezaji, kwa sababu hata wakina Essomba Onana sijui, umeelewa?
Onana na MVP hao.
Wakina Nelson Okwa ni wachezaji, sio, umeelewa? Lakini unatakiwa usajili wachezaji wazuri. Wamekuja kina mimi, jambo la kwanza tukatae tukubali, Simba Sports Club miaka hii minne wameleta wachezaji wengi sana yani average players wengi sana, wengi wengi, wakina Babacar Sarr, wakina Ismail Sawadogo, sijui wakina Fred Kublani, Pa Omar Jobe, sijui kulikuwa kuna kina Peter Banda, yani non proven.
Babacar Sarr, Fred Kuba, chungu mzima.
Umeelewa? Wachezaji chungu mzima, chungu mzima, sijui Watara, sijui wengine wapi, yani mpaka wengine siwezi nikawakumbuka. Yani wengi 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 wengi.
Dejan
Ikija msimu mpya wanafukuzwa, wanaletwa wengine.
wanaondoka.
Umeelewa? Maana yake tafsiri haraka haraka, msingi wa tatizo bado watu hawaupigii kelele.
Okay.
Yaani msingi wa tatizo watu hawaupigii kelele. Sasa mfano Mangungu akiondoka, alafu Simba ikaendelea na strategia, sababu siamini mimi kama Mangungu ndo anayesema kwamba lete huyo, lete huyo, lete huyo, lete huyo, weka.
Wanakata matawi mzizi wanaacha.
Siamini. Yeye ana matatizo yake yeye na wanachama wake, aje sijui hakuna mambo ya wanachama labda kusajiliwa wanachama wapya, jambo ambalo lina complication kwa sababu ili wanachama waweze kusajiliwa katika mfumo rasmi lazima transformation ikamilike, jambo ambalo yeye sidhani kama yupo ndani ya uwezo nalo, sidhani, umeelewa?
Wapi? Bado kizungumkuti kamiliki.
Sababu transformation ni baina ya bodi ya wakurugenzi, yeye yupo upande wa wanachama, umeelewa? Na yeye wanachama wake wanaaffectika moja kwa moja na mfumo wa bodi, jambo ambalo linamuaffect na yeye kwa upande wake kuongoza. Kwa hiyo yeye anawajibika katika mambo mengine, umeelewa? Japokuwa sisemi kwamba hana mapungufu, anayo, umeelewa? Lakini mapungufu yake hata kama akiondoshwa bado Simba haiwezi kuwa bora kama hawato deal na msingi wa tatizo. Sio, unanielewa? Mimi nakumbuka kuna siku nilikwambia Jafe, nilikwambia hivi, ili uingie kwenye msimu mpya unabidi ujiwekee malengo. Yale malengo wewe kama timu kubwa, yale malengo hautakuwa nayo wewe peke yako. Kila timu kubwa itakuwa na aim ya malengo kama yako, kama mpo kwenye level moja.
Moja
Mfano Yanga anahitaji kuwa bingwa na wewe Simba unahitaji kuwa bingwa. Lazima uangalie competition yako. Ushawahi kuangalia movie za kijasusi? Of course miongoni mwa kitu cha kumuini mpinzani wako ni kumwaminisha kwamba yeye ni bora kuliko wewe.
kabisa kuliko wewe
Akikuunderestimate na wewe ndo mnamcapitalize.
na mharibu pale pale.
Na miongoni mwa vitu ambavyo vilitumika ni pamoja na kutumia majasusi wale ambao wanajua lugha za mpinzani na kuwainject kwenye kambi ili aweze kukupa wewe taarifa za nini kinachoendelea.
Taarifa kutoka kambi nyingine,
Simaanishi kwamba eti sijui achukuliwe Simba awekwe kwenye kambi ya Yanga au achukuliwe Yanga awekwe kwenye kambi ya Simba. Sina maana hiyo, ila namaanisha hivi, unatakiwa ujue mpinzani wako ana deal vipi na mambo yake, mbinu zake, aina zake za silaha.
ni mfano unatoa mbinu zake zikoje,
Wewe huwezi ukaenda kupigana na Mjerumani na panga.
ili ujue namna kupigana. Hapana,
Atakupasua kwa sababu yeye ana mashine gani, anakupasua, hujafika kwake ashakupasua. Sasa wewe huwezi ukaenda kukabiliana na mpinzani wako akiwa ana bunduki, wewe una kirungu.
Una rungu,
Sasa Simba wanasajili virungu afu Yanga wanasajili bunduki, unakuja unamlaumu Mangungu. Sasa hapo kuna nini gani?
ardhi na mbingu,
Kwa sababu mwisho wa siku kinachoamua ndani ya pitch, watu wanabidi wajifunze. Ndani ya pitch ndio watu wanacheza. Siku ile pale Mangungu alikuwa yuko jukwaani, wakina Try Again, wakina wote wapo juu. Wanamwacha Elie Mpanzu, Kibu Dennis, nani, of course Mukwala, Mutale, Ahoua ndio wanaocheza.
wale ndio wapigaji Ahoua Ateba kabisa,
Na huku kwa mpinzani kuna Pacome, kuna Prince Dube, kuna Maxi Nzengeli, kuna Duke Abuya, kuna Mudathiri, kuna nani. Sasa hapo Mangungu anahusika vipi? Lakini mfano ndo Simba ipo pale. Kikosi cha Simba kina watu kweli, watu kweli kweli. Umeelewa? Automatically wangeweza kushinda mchezo.
lakini sawa sawa sawa,
Sasa kabla hujaja kwenye swali la ufafanuzi, namalizia ni kwamba msimu huu kwa bahati mbaya sana Simba wameshindwa kutoa ubingwa, ilhali Yanga hawakuwa kwenye kilele cha ubora wao. Sio, unanielewa? Yani Yanga hawakuwa, yani pamoja na kwamba Yanga hawakuwa kwenye kilele cha ubora wao, lakini still quality yao ile ile ambayo imepungua kiasi fulani, haijapungua kiasi cha kufikia upgrade ya Simba.
nakuelewa vizuri.
Yani Simba wameji upgrade, lakini ku upgrade kwao bado hakujafika level hata ya Yanga iliyopungua ubora. Sio, unanielewa point yangu? Sasa tukidili na msingi wa tatizo, sajili wachezaji wazuri. Lakini unajua kwa nini Simba inashindwa kusajili wachezaji
Wazuri
sio, sijui, siwezi nikasema wanashindwa kusajili wachezaji wazuri, wanaweza kusajili wachezaji wazuri, lakini kinachofanya wao wanazidiwa au wanakwama, mfano wakiwa wanagombania mchezaji kwenye 1v1 na Yanga, ni kwa sababu Simba kuna process nyingi, yani mpaka mchezaji asajiliwe kuna sehemu nyingi sana, kuna mambo yani kuna vitu vinapita, yani sijui nikwambie vipi ndio bailai, lakini ni kwamba kuna process nyingi sana Simba wanabidi zipitiwe mpaka mchezaji asajiliwe, tofauti na Yanga.
kuwakwamisha,
Yani Yanga wako very direct. Engineer Hersi akienda kwa mchezaji anaongea naye, anamalizana naye, anampa mkataba, close.
swala limeisha,
Simba huku ipite huku, si kwa huyu, ipite kwa huyu, mkataba uchukuliwe, utumiwe email kwa fulani, si ufanye hivi, a review.
pita kwa moo pelekwe kule, ndio taratibu za ofisi.
Sasa hasa wewe jiulize, ngoja swali, nikuulize swali. Huyo mchezaji kama ni mzuri kweli haswa mashine, hizo process mpaka zikamilike watu watakuwa wanamwangalia tu.
Washamchukua siku nyingi kaka, siku nyingi kaka, maana hii ni kama kamari, dau likiongezeka mtu anaenda sehemu nyingine.
Sasa ndio hivyo. Ndio hivyo. Wakina Debayo, wakina nani, wakina nani, wakina nani. Umeelewa? Sasa mtu amekaa hivi bwana, sasa vipi sasa? Kuna wachezaji mpaka wanapiga simu, vipi vipi ile swala?
Subiri,
Sasa hapa tumemtumia sijui nani. Sijui.
akikonfirm tutakurejeshea ile jezi,
Okay. Basi sasa yeye anapata ofa nyingine, wazani anafanya nini?
anaondoka.
Kwa hiyo sasa ndio maana nakwambia msingi na mzizi wa tatizo Mangungu hata na nitarudi kwa Mangungu, lakini namalizia. Mangungu hata akiondoka Simba leo, kama Simba hawatatibu tatizo, mzizi wa tatizo, hata aje kiongozi gani kwenye upande wa wanachama,
Tatizo ubingwa atausikia.